Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama ulidhani ni Wamakonde pekee ndio wanaokula panya, unajidanganya. Yapo makabila mengine ambayo baadhi ya watu wake wanakula panya kama Wasukuma, Wamakua, Wachaga, Wahehe na Wayao. Watu hao wanakula panya kama sehemu ya chakula, kama ambavyo wapo wanaokula samaki, senene, mbwa na hata kuku na vitoweo vingine. Katika kijiji cha Nanyindwa, wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, baadhi ya wakazi wake wanafahamu panya kama kitoweo adhimu katika mlo ambacho hakiwezi kupita siku bila kuliwa. Panya unaweza kumla ambaye ameokwa kwa moto, kukaangwa kwa mafuta au aliyechemshwa kama supu. Shughuli ya kumkamata panya sio ndogo, inahitaji zana kama mitego, na hivi ndivyo mtego wa panya unavyoandaliwa. Na safari ya kwenda kuwasaka panya kwa ajili ya kitoweo inaanza kama hivi. Hata hivyo, zipo njia mbalimbali za kupata kitoweo hicho, kama ambavyo vijana hawa wanatumia jembe la mkono kuwachimba mashambani au kutega mitego yenye kumvutia panya kwa chakula. Kutokana na kitoweo hicho kuonekana kupendwa, tayari wapo watu ambao wameamua kuwekeza kwenye shughuli hiyo, kama ambavyo mzee Mpupua anavyofanya.
Kama kutengeneza basikeli natengeneza na mipango mingineyo, lakini biashara yangu kubwa ndio hii.
Kwa kawaida panya wa ndani hawaliwi.
Panya wa ndani yule anakuwa mweusi afu mkia wake huyu unakuwa mrefu. Panya wa ndani. Panya wa nje anakuwepo mweupe asili kama mzungu mzungu hivi. Afu mwingine anafanana na kama wa nje huyu, lakini mkia wake mfupi.
Baadhi ya vijana ambao wanafanya shughuli ya uuzaji wa panya mitaani wana haya ya kusema.
Panya analala sana kushinda wadudu wote wale muda wote wanatokea. Kiangazi kifuku wapo.
Je, walaji wana yapi ya kusema?
Tumetoa panya, tunajilia panya kwa raha zetu. Kwa kimtafuna samaki labda jodari ndio namzidi kwa utamu.
Napenda kama nikitia mafuta na nyanya. Sifa ya panya ni mzuri sana, hana mfupa wote wa kusema na utupa. Vitu vyote nakula.
Nao wadau wana yapi kwa serikali?
Mimi ninachoomba sasa hivi, yani hapa panya amekuwa kitoweo kimoja kizuri sana kwa mboga. Kutokana na huku samaki hakuna. Kwa hiyo tunaamua kula hawa samaki mchanga, wanaitwa samaki mchanga. Wala msingi ningeomba wangeboreshwa hawa panya wakawekwa hata viwandani. Wakatengeneza wakaweka kwenye makopo tukanunua bidhaa iliyo nzuri. Sisi tukapata soko la uuzaji wa panya.
Hawa panya inabidi sasa wapelekwe hadi kwenye supermarket. Mimi sijawahi kula panya, nimekula panzi, lakini hamna cha panzi, hamna cha senene, hamna cha nini. Panya ni watamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iangalie uwezekano wa kuuza panya kama kitoweo cha kila siku cha binadamu wa Tanzania.
Ushauri wangu ningeomba wataalamu wa sekta ya mifugo, especially wa kilimo pale SUA, waje na breed ya panya wao wakubwa ambao wanaweza kufugika. Kama panya ni mzuri na mtamu namna hii, tuna panya kufuga ili tuweze kununua panya kwa wingi mijini, panya wakubwa. Kwa sababu kwa utamu wa namna hii tunashauri serikali ije na breed nzuri ya panya.
Harriet Joseph ni afisa wa lishe mkoa wa Mtwara, ana haya ya kueleza.
Ipo katika lile kundi la pili ambalo tunasema ni vyakula jamii ya wanyama, lakini pia ni vyakula jamii ya mikunde. Kwa hiyo panya tunasema kwamba ni protini, ambapo pia ni vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Lakini ukiangalia panya kama ambavyo vyakula vya protini vina umuhimu katika mwili wa binadamu, kwa sababu tunasema kwanza kabisa inasaidia kujenga mwili wa binadamu ili mwili wa binadamu uweze kujengeka vizuri na kufanya kazi katika yani ule uhakika unaotakiwa, anatakiwa pia awe na vyakula vya protini vya kutosha. Kwa hiyo umuhimu wa panya kama nyama ni hiyo ya kwanza, lakini pia tunasema kwamba inasaidia kukarabati sehemu za mwili zilizochakaa.
Haika Kimaro, MCL Digital, Mtwara.